Harmonize ameachia mkwaji mpya unakwenda kwa jina la Wapo, akielezea fitina za wanadamu, ila kiuhalisia hilo dongo ni la Diamond Platnumz. Sitaki kujikita sana kwenye kufafanua ngoma sababu iko wazi kwa nini Harmonize ametoa ngoma wakati kama huu. E bwana, iko hivi wazi ni majibu ya ngoma ya Lavalava ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz, ngoma ambayo alifanya kwa pamoja ambayo ilikuwa inaitwa Bado Sana, ambapo walimpiga madongo ambao kiuhalisia yeye ndiye alianzisha baada ya kumdisi Diamond kwenye ngoma yake ambayo alikuwa anaita Ushamba. Vitu kadhaa nimeviona ambavyo ningependa nikushirikishe kutokana na wimbo huu wa Wapo. Jambo la kwanza ambalo nimeona ni kuhusiana na sauti ya Harmonize kubadilika. Ukisikiliza ngoma za Harmonize alizoachia hivi karibuni na kisha ukasikiliza hii Wapo, utagundua jambo moja kwamba Harmonize sauti yake imebadilika sana, imekuwa yenye kukwaruza hivi. Inawezekana ni inasababishwa na utumiaji mwingi wa moshi au maji ya baridi. Kiuhalisia sauti ya uimbaji ya Harmonize ni nyembamba na yenye mvuto fulani hivi amazing, ila si hii ya sasa ambao ameitumia kwenye kibao hiki cha Wapo. Anaweza kulifanya kazi kabla hajapoteza sauti kabisa na kupoteza mvuto wa sauti nzuri ambao tuliomzoea hapo zamani kipindi anatoka na kibao cha Yora na ile sauti amazing yenye mvuto kutoka kwenye kibao cha Kidonda Changu. Jambo la pili ambao nimeliona katika wimbo wa Wapo ni kwamba Harmonize amekuwa mjanja, ujanja na public sympathy, kwamba anakuwa mjanja na kucheza na huruma ya umma, huruma ya mashabiki. Harmonize ni miongoni mwa wasanii wajanja wajanja sana na anajua kucheza na akili za Watanzania kisha kupata huruma yao. Na unaweza ukajiuliza maswali mengi kuhusiana na Harmonize na ukakosa majibu. Kama Harmonize alianza kumdisi Diamond Platnumz kupitia wimbo wake wa Ushamba, ambapo alimzungumzia kwa kutumia mpaka mtu ambaye anafanana na Diamond Platnumz katika video ya wimbo huo wa Ushamba. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuja na Lavalava kujibu mapigo na kibao ambacho kinaitwa Bado Sana, pia Diamond Platnumz akaja tena na Babalevo na wimbo ambao unaitwa Shusha na kumzungumzia sana Harmonize. Sasa Harmonize dakika za jioni katika kuaga mwaka 2020 akatoa mkwaju wa Wapo akiwa design kama analalamika na kuhitaji huruma kutoka kwa umma, hasa kwenye mstari anaosema mapicha picha mapicha ninayoyaona sidhani kama nitapona, wanangu wa mtaani mniombee, hii vita ni mchana na usiku. E bwana, kama nilivyosema Harmonize ni mjanja sana. Utaalamu huu au ujanja huu wa kutaka huruma kutoka kwa mashabiki umsaidia sana msanii kupata attention ya watu na ngoma kwenda mjini kwa haraka sana. Na Harmonize kiukweli amefanikiwa katika hilo. Unaweza ukathibitisha kwa kucheki posti hii hapa ya Harmonize ambao aliposti huko katika akaunti yake ya Instagram akionyesha audio ya Wapo kwa kuwa trending namba 1 na kuandika ujumbe huu hapa. Kwanza kabisa katika posti hiyo aliweka image ya screenshot ya kibao cha Wapo kikionyesha kipo on trend namba 1 huko YouTube, na katika caption akaandika you see God started planning on me 2021, akaweka emoji ya vidole viwili juu na emoji ya kopa hapo, kisha akatangaza balaa jipya kwa kusema I just recorded my first song of 2021, forget about it, akahashtag Wapo, akasema it's the national anthem ready. I'm talking about the next one, you, I need a female artist on my song. Tag your favorite female musician from Tanzania. Akaweka emoji ya bendera ya Tanzania, afu akasema Konde Boy fit, akaweka dash dash, akasema oya, nisha rekodi ngoma yangu ya kwanza 2021, sijawahi kumshirikisha msanii yoyote wa kike tangu nianze muziki. Ninahitaji msanii wa kike kutoka nyumbani Tanzania. Hebu mtagi msanii wa kike unayemkubali na unajua kabisa patachimbika. Let's go. Atakayetajwa mara nyingi ndo naingia naye studio.
Akaweka emoji fulani za kuonyesha kama anasubiria wa mashabiki watiririke katika komenti jina ambalo yeye atakalo kwenda nalo studio. Afu akamaliza kwa kusema let's go. Mimi binafsi sijaelewa katika posti hii anamaanisha nini, labda anamaanisha katika mwaka 2021 hakuna msanii wa kike aliyemshirikisha, lakini ukirudi nyuma kuna wimbo wa Wife ambapo Harmonize alimshirikisha mwanadada Lady Jaydee na nyingine nyingi tu ambazo zipo unaweza ka. Namba tatu unakuta kuna kuchangamsha game. Harmonize na WCB kwenye haya madongo wanaotupiana inafanya game kuchangamka. Sifikiri kama kuna uadui wa kufikia kuumizana, bali kibiashara zaidi. Kila mtu anapata nafasi ya kusikilizwa na mashabiki nao wanaingilia, hivyo game inakuwa haipoi. Hii pia ni nzuri hata kwa wasanii wa hip hop. Mtu anatoa diss track, huyu akimjibu yule, game inachangamka. Hivyo hii iwe wake up call kwa Kiba na wasanii wengine. Na unaweza ukathibitisha kwamba kati ya Diamond Platnumz na Harmonize hawana ugomvi wowote wa kuumizana, bali ni business plan kwa kucheki ujumbe huu hapa ambao Harmonize ameuandika katika akaunti yake ya Instagram na akimtaka Diamond Platnumz ausome akiwa peke yake kwa kutulia. Ujumbe wenyewe unasema kwamba "Speaking this from the bottom of my heart, I love you bro, is a new year 2021." Akaweka emoji ya vidole viwili juu na alama ya kopa hivi. Akasema thank you for changing my life. Pekee uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana. Leo hii Afrika nzima, especially East Africa, wanajivunia uwepo wangu. This love is forever my brother. Everything I have done it's just to make you proud. Don't get me wrong. Kaa chini peke yako bila mtu yeyote pembeni, soma utajua ninachomaanisha. You are the regent one, stay cool. Aka hashtag Konde Boy and all Konde Gang team, we love you. Happy new one. Akaweka emoji ya love akasema chibu katika mabano akasema Dangote, alafu akamtagi Diamond Platnumz na akamaliza kwa kusema big brother. Akaweka emoji ya bahasha ya message sent na akaweka emoji ya kuweka vidole viwili juu na hiyo emoji ya makopakopa. Huo ni ujumbe wa Harmonize akionyesha kwamba ni masuala ya burudani tu kwa mashabiki wake, na huku moyoni akimshukuru sana Diamond Platnumz kwamba yeye ndiye aliyempeleka mjini, aliyemtambulisha katika industry hii ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Na jambo la nne ambalo nimeliona katika wimbo wa Wapo ambao naomba nikusogezee hapa ni hii hapa Chap Chapu au Chip Chapu. Hii ngoma inaonekana wazi si ya muda mrefu. Harmonize aliingia studio baada tu ya kusikiliza ngoma ya Lavalava ambayo inaitwa Bado Sana ambayo alimshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz CEO wa WCB. Hivyo inaweza kuwa ilifanywa haraka ili kuwahi upepo wa diss. Kuna mawili, ngoma kutoka vizuri au kutoka vibaya sababu ya haraka. Hapa Harmonize inabidi awe makini na mixing za haraka haraka, hata tungo pia, japo ngoma hii imekuwa kali kinoma noma, pengine hata sauti kukwaruza ni kwa sababu ya mixing za haraka haraka. Unakuta mtu hauna mudi, lakini ni kwa sababu ya business plan inabidi uwai upepo ama nini. Lakini namba 5, mi naomba niwe mkweli hapa kwamba mtu anayetengeneza artwork za lebo za Konde Gang Music Worldwide inabidi aboreshe kazi yake, na Harmonize kama CEO inabidi aitazame upya na aifanyie marekebisho liwe bora zaidi. Binafsi Harmonize ni msanii bora na game changer 2020, sijui 2021 tutakuta kuna mapya.
E bwana, asante kwa sapoti yako. Mimi naitwa Abelvil GZ na kukumbusha kusubscribe kwa kugusa neno jekundu liloandikwa subscribe na alama kengele itakayojitokeza ili wa kwanza kupata habari na matukio kupitia chaneli yetu ya Abelvil TV. Lakini unaweza kutufollow katika social network, tunatumia jina moja tu, Instagram na Twitter, official Abelvil.